Wewe.
Tulia, toa kila kitu.
Toa simu. Toa simu wewe.
Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana hana kuona toka rohoni mwako.
Wewe angalia leo.
Mzima tembea na buku eti. Una hela zingine? Eh? Kwa tembea na buku. Kwa tembea na buku. Eh?
Oya, msaule vizuri.
Apotea.
Wewe. Ah, tembea, tembea.
Wewe mpumbavu. Sasa hizi mademu yenye mizigo nitakuwa nakaba mimi.
Mizigo gani?
Wewe mpuuzi nini? Eh? Mtoto amefungasha na ile pale ile. Umebembea peke yako sasa mimi sijaona.
Acha ujinga wewe, kubambia ndio kitu unachokiwaza wewe.
Toka hapa.
Alafu mtoto kumbe ana mzigo hata useme rafiki yangu.
Wakati ule kwanza pesa, ila kwanza sasa hizi mademu yenye mizigo nitakuwa nakaba mimi.
Ah? Au sio baba? Vipi hichi?
Chanda bonus, yani bwana bonus tutaona naye lini? Maana aligoma kabisa hii biashara kuendelea bila wewe kuwepo.
Sasa hapo unaona wewe wasiliana naye. Muombeze King Matako.
King Matakoni huko. Wewe bosi tu.
Unajua sasa sitaki kabisa kuchafua kinywa changu. Sawa? Sababu najua kukuita baba sasa. Unajua wewe kama ndugu yako.
Oya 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 kaka, shusha mkono wako huo.
Wewe wapi?
Shusha mkono wako.
Hamna vipi? Mziki. Mungu bado. Ah, wewe.
Kaka, ulikuwa wapi? Ni zaidi ya nusu mwaka sasa sijakuona machoni pangu.
Si unajua nilikuwa likizo sasa hivi. Pia nimemuona mama kaomba kama
Hata kama kaka. Umeniacha mimi peke yangu tu, hujui nakula nini nafanyaje?
Yaani wewe ilibaki kidogo tu. Yaani kidogo. Tumpoteze yani kidogo. Tusikie tu ile nyimbo ya Kinyakyusa ile ya Kinyakyusa. Twale menye loli.
Kaka.
Mazuri,
Itakuwa kweli.
Hamna, twende wewe, hela zangu. Ana, ulinidanganya. Mpaka sasa hujanipa taarifa yote mpya kuhusiana na DC.
Mimi nimekudanganya? Hata simjui DC. Mimi mwenyewe namsikia kama wewe.
Shenzi. Kweli mjini kazi. Hata mimi nilikuwa sina nia ya kumfahamu DC. Ila nina shida ya kukufahamu wewe tu zaidi.
Kweli mjini kazi.
Kweli nitakuwa official nitoke na wewe.
Upo serious?
Zitamiti basi. Sinaongea ujinga au sio?
Sio hivyo. Lakini sikuamini.
Ah? Unajifanya uko busy sana kazi leo mwamba. Mimi najua Victoria kakubwaga baada ya kumwelekeza filamu zako. Ila mwanangu una ujasiri sana. Alafu nashangaa eti anajutia kukubwaga. Oya. Mwanangu mimi nakuongelesha umekaa kimya, unamaanisha nini sasa? Ina maana naongea peke yangu hapa au?
Moses. Moses.
Nini? Wewe unaendekeza mapenzi.
Mapenzi wapi bro? Hebu niache nifanye kazi, tutaongea baadaye bwana.
Tutaongea baadaye nini kuku wewe? Mimi siondoki hapa mpaka nione umeacha kumfikiria Victoria. Mbona kabla ya yeye ulikuwa na maisha mazuri?
Hivi kwa mfano nikihitaji kufanya biashara ya kujitegemea na nikaachana hii kazi ya ukataji nyasi, natakiwa niwe na shilingi ngapi?
Umeanza kubadili topic sio? Ila sio mbaya. Mimi nikipata kama milioni 2 tu inanitosha sana, kwa sababu hapo nitanunua bodaboda na kuwa mzee wa kijiweni. Hapo sinakuwa tayari nishatoboa.
Mpaka sasa hivi hujazungumzia mambo ya msosi.
Ah, mimi najielewa. Sio kama wewe unafikiria mapenzi muda wote. Sorry. Sijamaanisha hivyo bro.
Unaenda kunizoea.
Mimi sioni kitambi mbele, yani mwanzoni bwana. Mimi sielewi ujue.
Ah.
Kumbe kweli
Sema ndo hivyo, kuna wakati mambo yanakuwa na change.
hamna kazi rahisi hapa duniani.
Ila watu wanazingua mwanangu. Yaani mpaka sisi kijua hajafika mwanangu.
Huyu mshikaji wewe umeacha kumjua. Yaani wewe umeanza kumjua leo hivi. Yeye ndio siganisha zake hizo hivyo.
Ila haya mambo ya kiupinde mwanangu hayo. Vitu vingine inabidi tuwe serious, eh? Haya masuala ya kijiwe. Hii ni kazi kama kazi zingine.
So ni kulivyokaza hivi kumekauka kinoma yani. Alafu yaani kila mtu tunayemshika tunanandi yuko piru. Kila mtu yuko piru.
Da, aisee.
Sasa mimi nipo kuchoma kabisa na kisu hivi.
Sasa mwanangu usifikie huko.
Mimi nakwambia tu.
Sema nini? Haina mbaya. Na imani ipo siku mwanangu tutapiga shindo moja la hatari. Unajua shindo la hatari.
Mwili unaniuma, unajua yule jana yule jamaa yule amerusha teke amenikunguta hapa. Nimedondokea mtaroni.
Nani huyo?
Yule mwenye tulikuwa tunamkaba na mavi.
Live.
Tukutana na chuma baba. Chuma yani, lakini tukakivaisi kibabu yani.
Tani shangae. Ah, mngekuwa ajabu. Yaani kama mmemvaisi mwanangu sio mbaya.
Yeye tumemvaisi kuna leki. Kaninyunda teke nimeenda hadi mtaroni.
Ah, kubaki. Sema hizi kazi za changamoto nyingi sana hizi kazi hizi.
Nilipoinuka mtaroni mimi nataka nikimbie ila ona hapo takuwa nimeleta upinde hapa. Ngoja tu nipambane. Kili jamaa mwenyewe tukuja kumsechi ana buku mbili mfukoni.
Ana buku mbili. Sasa nyie mpaka nawazingua na maana nyie betu nyie mkopo nalo.
Betu tuko nalo yani ile nataka nishike tu nitoe betu yani kuna deki sio teke. Limenichanganya kabisa lakini nataka nikimbie pale.
Ah.
Mimi achana naye sijai kutana na chuma kama kile. Tuwage makini.
Sema kazi zetu bwana hizi changamoto ni nyingi sana.
Unaona?
Ila na imani ipo siku mwanangu tutapiga mshindo mmoja mkali.
Kwa pesa mingi.
Mimi kazi ziko naipenda sana. Amna, sasa basi tu ndo tutafanyaje sasa, ndo maisha yenyewe ndio hivyo. Oya. Bibi pale.
Watoto wazuri hao, kama wengine wanasema.
Hapo alikuwa ana hela wale, si unaona?
Nakaa kishua.
Hebu. Mzao.